Ninaogopa Bwana, kuambiwa siku ile jina langu halimo kitabu. Ni ombi langu, ni kilio changu Bwana, nifute jina langu katika kitabu cha mauti, liandike jina langu Baba katika kitabu cha uzima. Naogopa. Vipo vitabu viwili, cha uzima na cha mauti. Yako mambo mawili, aidha jina lako lipo katika cha uzima au cha mauti. Ni kweli tunahubiri, ni kweli tunaimba na sadaka tunatoa, lakini ushawahi jiuliza jina lako limeandikwa wapi? Jina lako limeandikwa wapi? Sio kila semaye Bwana Bwana ataiona mbingu. Chunga usije kataliwa, chunga sije kuwa daraja la kuleta watu kwa Yesu, afu mwisho wa siku ukawa kukataliwa. Hivi jina lako likitabuni kweli? Hivi jina lako likitabuni kweli? Jiulize, ujiulize, na mtafute Bwana. Ninaogopa Yesu, ninaogopa, ninaogopa Bwana, kwani wa siku ile jina langu halimo kitabu. Ni ombi langu, ni kilio changu Baba, nifute jina langu katika kitabu cha mauti, liandike jina langu Baba katika kitabu cha uzima. Naogopa. Maandiko yako wazi, waitwao ni wengi sana, lakini wateule ni wachache sana. Ushawahi jiuliza tangu umeokoka mpaka leo, hivi wewe ni mteule au ni kundi la waitwao? Yesu ni ombi langu Baba, nanyenyekea, ninaomba nikumbuke Bwana katika ufalme wako. Oh, nisiwe kundi la waitwao Bwana. Wokovu wangu Bwana usiwe wa hasara, na kazi yako Kalvari isiwe bure Bwana. Leo naja mbele zako, kama ni dhambi Bwana, naomba nisamehe za tangu ujanani Bwana, utotoni Bwana, hadi za sasa Bwana, nisamehe zote, kisha lifute jina langu Bwana kutoka kitabu cha mauti, Uliandike Bwana katika kitabu cha uzima. Ni kweli tunafurahi, tuna enjoy maisha, tunashangilia, lakini kumbuka muda umeisha. Yesu anaweza rudi muda wote. Tengeneza, tengeneza, rekebisha, jina lako liandikwe mbinguni.